Mimi naitwa Mchungaji Shadrack Buyira na natokea Tanzania, Mwanza. Nachunga kanisa la FPCT Pasiansi. Nataka nishuhudie ushuhuda ambao kwa kweli Yesu amenitendea. Mimi nilikuwa nimepatwa na kizunguzungu, kilinitesa sana na kwa kweli kiliniumiza sana. Nikisimama nahisi kuanguka, nikitembea nahisi kuanguka. Nikawa nimechukua hatua ya kwenda hospitali, kwenye hospitali moja ya Bugando huko Tanzania, sehemu inaitwa Mwanza, Bugando huko. Nilipoenda nilimwona dokta, nikamwambia mimi bwana nahisi kizunguzungu, nahisi kuanguka, nikitembea napata shida. Basi dokta waliponipima na vile vipimo vyao ultrasound waliponipima, walipokuwa wakipima, basi wakaniambia kwamba utumbo wako umejipinda. Na wakati ameniambia hivyo utumbo wako umejipinda, akaniambia inabidi ujiandae, kama ni kesho uje upigwe operation. Kwa kuwa mimi kwa kweli nimeokoka, ninamwamini Yesu, nisikia vibaya kwamba kisu hakiwezi kupita kwenye tumbo langu. Nitoka hapo hapo nikaelekea kanisani. Nilipofika kanisani, kwa kweli ilikuwa ni jioni hivi. Nifika na muomba Yesu wangu pale kanisani. Kwanza nilianza kuomba, niliomba mambo matatu. La kwanza nilimshukuru Yesu kwa jinsi ambavyo amenipa pumzi ya kupumua, amenipa nguvu za kutembea, amenipa neema ya kusema na amenipa pia akili. Lakini ingine pia nikamshukuru Yesu kwa kuwa ameniokoa kutoka dhambini kwa mikononi mwake. Baada ya kuwa nimeshukuru, nikaomba pia rehema kwamba kama kuna mambo ambayo Mungu nimeenda kinyume na wewe, naomba unisamehe. Baada ya kuwa nimemaliza hayo maombi, nikawa nimeombea Yesu kuhusu shida hii nilionayo ya tumboni. Nikamwambia Yesu, tazama sasa mganga ameniambia kwamba nijiandae nini nikapigwa operation. Naomba Yesu unisaidie, uniponye kitu hiki. Ilikuwa kwenye saa 7:30 usiku. Wakati nikiwa naomba hivyo hilo hitaji, niliona feni kama feni, yani kama feni hivi ya upepo inanipulizia kwenye tumbo. Ikanipulizia, nasikia kaubaridi fulani kanichoma kwenye tumbo langu. Wakati kaka nichoma, basi nikahisi kwamba hapa sasa Yesu ameniponya. Na kwa nilipofinya finya tumbo langu hivi, yale maumivu nilikuwa nasikia mara kizunguzungu yameisha. Yapokuwa yameisha, nikainuka, nikasimama, nasikia yale maumivu hayapo, kizunguzungu hakipo. Nikamshukuru Yesu kwamba Yesu, asante kwa kuniponya. Asante kwa kuniponya kabisa. Umeniponya, nimekuwa mzima. Baada ya hapo ilikuwa asubuhi, ilipofika asubuhi, sasa asubuhi nikajiandaa sasa niende.
Ulilala kanisani hiyo wakati?
Nilala kanisani, siku nilibidi nilala kanisani kabisa. Nilikuwa nina hasira kabisa. Nimwambie Yesu, maana Yesu ni mganga kuzidi wote, yani ni mganga wa waganga. Kwa hiyo nililala kanisani nikimzia Yesu kabisa. Asi baada sasa ya ile kufika ile asubuhi sasa, ilikuwa kama saa 2, nikawa nimeelekea tena hospitali Bugando ili wanichunguze kwa undani zaidi, waendelee na mambo yao ya operation. Aliponipima akakuta utumbo urudi sehemu yake. Kwa hiyo Yesu akawa ameniponya mpaka leo naendelea vizuri. Na nilikuwa pia na shida ya kama ya madonda, Yesu akawa ameyaponya. Kwa ushuhuda wangu uko hivyo, nashukuru Yesu kwa kuniponya. Mimi ninapenda kufanya yale mazoezi ya somersault mpaka wa leo. Unajua kwa nini napenda kufanya mazoezi? Kuna wakati nimeokoka niliacha mazoezi. Nikaacha mazoezi kama miaka mitano hivi, misuli ilianza kurudi sehemu yake, ikaanza kunitafuna. Na wakati nanitafuna nikaanza kwenda hospitali, ugonjwa wakipima ugonjwa hauoni. Nikaenda mpaka Muhimbili, wapi sikupona. Sasa baadaye wakaja wataalamu wa misuli, walikuwa ni Wachina.
Walipokuja wakawa wamekuja kunipima. Waliponipima wakagundua kwamba shida yako inayokusumbua ni misuli, kwa inabidi uendelee kula mazoezi. Kwa mpaka sasa mimi naendelea kula mazoezi, nakimbia, naingia nyinyi mnaita sauna, mimi naingia kwenye ile, sisi kule Tanzania tunaita sauna, huku nyinyi mnaita sauna. Naenda mara najichoma kwa sababu ya misuli inayoniuma. Wakati mwingine nakimbia kilomita nyingi kweli, kama huko Tanzania nakimbia kweli kweli. Kwa mazoezi naendelea. Nafikiri hiyo ndio niuliza kwamba ni kwa sababu labda ya mazoezi, sidhani kama ni mazoezi, labda tu ni shida iliyoingia kwenye ugonjwa tu, unajua ugonjwa uliingia tu. Mpaka sasa mimi naendelea na mazoezi.
Sasa uliombea fasi gani?
Mimi si mchungaji, nenda madhabahuni. Nenda kuombea madhabahuni, ndio nilienda kuombea hapo. Ndipo nilienda madhabahuni, nifika tu madhabahuni kwenye madhabahu nikajikunja nikatulia. Bana we ukiwa na shida.
Kuwa peke yako.
Nilikuwa peke yangu kabisa. Sikuwa na mtu yoyote yule. Nilikuwa peke yangu, nikawa na msia Yesu. Kuna msia Yesu. Unajua ukiwa umepata majaribu huwezi kulala. Ukiwa na mtu amelala, huyo hajapatwa. Nafikiri unapata habari za kina Danieli wakati wameambiwa kwamba wenye hekima wote watauawa. Hawakulala. Wanatafuta uso wa Mungu ili Yesu ili Mungu awaokoe na umauti.
Sasa hiyo ugonjwa ulikaa muda gani?
Ugonjwa huu ulinitesa kama miaka miwili hivi, niteseka sana na nilikonda kweli kweli. Nilikuwa sikuwa na mwili kama huu ambao ninao. Nilikonda, niliisha kabisa, niliisha kabisa.
Sasa hiyo miaka miwili haujaomba?
Nilikuwa naomba, sasa sikujua kama, yani unajua nini kicho ni, nilikuwa naomba na kabisa, nilikuwa naomba na nilikuwa naomba kabisa. Lakini kilichosababisha sasa nibadilishe maombi ni baada ya kuambiwa kwamba nataka nipigwe operation.
Utofauti sasa wa hiyo maombi? Ndiyo.
Yani ndio ilisababisha sasa nipande viwango. Na ukumbuke sasa unajua kuna kitu kinaitwa imani. Imani. Imani ndio ilinifanya sasa ipande, yani ipande zaidi. Yani nikawa na imani kwamba hili jambo Yesu anaweza kaniponya kabisa. Kwa imani kabisa Yesu ataniponya hili jambo. Na unakumbuka Yesu alisema kwamba mkiwa na imani
Sasa wewe ni mchungaji na huo ugonjwa hivi, ukiwa unahubiri na unaumia, unawaambia waumini wakuje waombee, hakuna kakitu ndani.
mtapokea. Maajabu ya Mungu, nikiwa naombea watu walikuwa wanapona kabisa. Hata mimi ilikuja kutokea kwamba kwa nguvu baada ya kuambiwa nataka kupiga operation. Hapo ndipo palipotokea mabadiliko. Basi hakuna wengine.
Ushauri sasa kwa sisi tuko tunasikia ushuhuda huyu na tuko na magonjwa,
Ushauri tu mimi nasema muwe na imani tu. Ndio ushauri tu.
hiyo hatua sasa ya kuomba,
Muwe na imani lakini pia muombe. Muombe kabisa. Yaani ukiomba kwa imani Yesu anakuponya kabisa. Kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio ushauri wangu, kama ni mtumishi wa Mungu ama ni mshirika yoyote, yani mtoro yote yule, aombe Mungu tu.
mtu anaombewa miaka 1, 2, 3 bado hajapona, unamwambia nini?
Mimi niseme hivi kwamba mtu anaombewa miaka miwili, mitatu, minne, kwamba haponi. Mimi sidhani kama iko hivyo. Mimi naanza kufikiri kwamba yeye aendelee kuomba kila siku tu. Yeye asichoke. Asichoke kabisa. Maana pia hata Biblia imeandikwa, si unakumbuka ile mwanamke kwenye Biblia miaka 12. Anateseka tu. Na anatafuta msaada huku na huku. Na nafikiri yule mpaka alienda hata kwa manabii hawa wa chumvi, wa maji, hawa manabii wa uongo, nafikiri alienda. Wakati ule nafikiri ni mawazo yangu, lakini nahisi alienda huko. Hakupata msaada. Lakini aliposikia kwamba Yesu anafufua wafu, vipofu wanaona, viwete wanatembea, akaenda kwa imani. Na imani maana yake ni kuamini. Akaenda kwa imani, akapona.
Kwa hiyo mimi nafikiri hata kama una majaribu ya miaka nenda rudi, kitu kikubwa ni kuendelea kuomba na kuomba, kuomba, kuomba bila kuchoka. Ndio maana Biblia inasema hivi, imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala usikate tamaa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hata kama ana miaka kadhaa hapati muujiza, muujiza wake nao, yeye aendelee tu, aendelee tu. Anaomba. Unajua kuna wengine ni wavivu wa kuomba. Hiyo nayo pia inaweza kukauza muujiza wake. Wewe endelea kuomba kwa kuamini. Nafikiri mimi ndio majibu yangu ya hivyo.
Asante sana kwa ushuhuda. Nataka tugeuze kama mada, nataka utuambie kidogo kichache, Mungu alikuitaje uingie kwenye huduma?
Aha. Mimi wakati nimeokoka nikampokea Yesu akawa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ni bado kwa nimekaa kwenye wokovu kama miaka 5, nafikiri miaka 5, nilianza kuwa nashuhudia watu wale ambao nilicheza nao karate, wale ambao ni marafiki zangu na washuhudia, naleta kwa Yesu. Wakati mwingine naenda kwenye michezo ya karate huko, nafanya michezo ya karate kidogo huko kuna shuhudia.
Na
Baada ya hapo kwa naleta nipokuwa sasa naleta watu kwa kanisani, wakaanza na watu
ukawachukua pale Kalet ukawaleta kwa kanisa.
kanisa. Sasa watumishi, huyu ni mwinjilisti, wakasema ni mwinjilisti. Lakini mimi nikasema sijui kama ni mwinjilisti. Mimi najua kazi yangu ni kuleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo nipokuwa naendelea hivyo, baadaye wakawa baadaye nikaanza kusikia kitu fulani kama kuhubiri sasa kupitia Biblia. Nasimama nahubiri, nashuhudia. Sasa baadaye wachungaji wakawa wananipa nafasi kwenye manani ya maombi, naenda na hubiri. Wewe ni mhubiri, jinsi ilivyoanza. Baadaye kilichotokea nini, nikatukia watumishi wameniambia basi sasa wewe uwe na huduma hii. Nikaanza kushuhudia. Kilichotokea baadaye, patokea shida kule kwetu Mwanza, mchungaji mmoja alikuwa amefariki. Wakawa wameniambia basi nenda ukatutazamie kwa muda. Nilipoenda pale wakaona watu wanaongezeka wanaendelea, basi wakawa wamenipeleka kwa mchungaji. Niliitwa kwa jinsi hiyo. Lakini nakumbuka miaka fulani, sitasahau, niliwahi kupata ujumbe kutoka kwa mtu fulani kabisa. Huyo mtu alikuwa ametoka Kongo, ni zamani sana nakumbuka, miaka iliyopita kama miaka 20 na kidogo. Aliniambia miaka 20, miaka 30 kidogo iliyopita. Akaniambia, bwana, Mungu amekuita umtumikie, utakuwa mchungaji. Sasa vitu ambavyo huvisikia, sasa mchungaji naye vipi? Mchungaji tena mimi nitakuwa mchungaji vipi? Labda mimi nitakuwa mwimbaji tu na mimi na nini? Lakini na kweli yani mimi siwezi kushuhudia mtu. Kwa kweli nimeshangaa. Mimi sasa ni mchungaji. Mchungaji kwa kweli.
Tunakushukuru sana, asante sana kwa ushuhuda wako.
Asante, na mimi nashukuru.
Umalizie sasa kwa kuomba. Asante.
Asante. Asi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tazama kwa neema yako Bwana umenipa kibali hiki kutoa ushuhuda huu wa uponyaji kupitia TV hii. Naomba Bwana majeshi, watu watakaposikia ushuhuda huu wakaguswe kupitia ushuhuda huu, imani zao zikapande. Naomba Yesu wa mbinguni, ushuhuda huu ukaguse baba huyu, mama huyu, kijana huyu, binti huyu, mtoto huyu Bwana. Asante Yesu kwa kuwa Mungu wa mbinguni, kwa ushuhuda huu utaonekana. Nashukuru Yesu kwa kuwa Mungu wa mbinguni, neema yako imenisaidia na umekuwa pamoja na mimi. Naomba nikiamini katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.